Ni majira ya saa 2 na dakika kadhaa usiku katika hospitali kubwa ya rufaa ya Temeke. Majira haya tunapata kumuona dokta akichungulia katika mlango wa ofisi yake, kisha anauliza, ndugu wa Happiness Michael? Inasikika sauti ya mtu akiitika, naam. Anainuka na kuelekea katika chumba kile cha dokta. Happy amejifungua salama, ila nadhani ingekuwa vyema zaidi kama angekuja mume ambaye ndiye baba wa mtoto, au kama mume hayupo basi angekuwepo mzazi mmojawapo wa binti, akasema dokta. Naitwa Johnson Bango, ndiye mume halali wa ndoa wa Happiness Michael na ndiyo baba halali wa mtoto. Dokta akastaajabu yale maneno ya yule jamaa alijitambulisha kama bwana Johnson Bango, eti kuwa ndiye mume na baba halali wa mtoto aliyezaliwa. Dokta akarudia tena, tafadhali bwana mkubwa, ingekuwa vyema kama ungeacha masiara, maana hili swala halitaji mzaa na tuna wagonjwa wengi wanatusubiri. Naomba utuitie baba wa mtoto ili tuokoe muda, akasema dokta kwa sauti ya kusisitiza isiyo na mzaa ndani yake. Nadhani wewe hukufaa kuwa dokta, labda ungefaa kuwa polisi, tena kitengo cha trafiki, maana una maswali mengi mno tena ya kipumbavu. Nimekuambia mimi ndio mume wa Happy na ndio baba halali wa mtoto, au mpaka ule makofi ndio utaelewa eh? Akaongea John huku akiwa ameshabadilika na jazba ikichukua nafasi yake, maana aliona amekosewa heshima kwa yale maneno ya dokta, kutokusadiki kuwa yeye ndiye mume halali wa Happy na ndiyo baba wa mtoto aliyezaliwa. Hivyo aliona anachelewesha kupewa taarifa ya mtoto na maendeleo ya mtoto wake aliyezaliwa. Okay, sawa, haina shida, akasema dokta kwa kushusha pumzi. Akakamata simu yake ya mezani na kupiga namba fulani, kisha akaweka sikioni. Baada ya dakika kadhaa ikapokelewa. Dokta akaanza kuongea. Hello Dr. Suzana, naomba uje ofisini kwangu mara moja, nipo na mume wa Happy. Simu ikakatwa. Dokta na John wakawa wanatazamana, huku John akionyesha kuwa mwenye hasira zaidi. Dakika chache mlango wa dokta ukafunguliwa, akaingia daktari mmoja wa kike moja kwa moja mpaka kwenye meza ya yule dokta, akavuta kiti akakaa na kutazamana na John. Dokta, huyo mume wa Happy yuko wapi? Akauliza Dr. Suzana huku akiangaza mule chumbani, huku macho yake yakimluka John. Ni huyo unayetazamana naye. Yule Dr. Suzana akamtazama John, akamtathmini kwa macho kisha akamwambia, hivi nyinyi wanaume huwa mnakosa nini kwa wanawake zenu mpaka mnaamua kuwatendea upumbavu kama huo wake zenu? Dr. Suzana akashusha lawama kwa John huku akimwacha John asielewe nini kinaongelewa. Una maana gani dokta? Mbona sielewi jamani? Mke wangu anaendeleaje? Akauliza John, ila Dr. Suzana akamdakiza, acha unafiki wewe. Ingekuwa unajali afya ya mkeo usingemwingilia kinyume na maumbile. Yaani mngekuwa mnajua mnavyotupa shida wakati wa kujifungua, mngekuwa mnaacha huo ushenzi wenu. Yaani njia zote ziko wazi, mtu anashindwa kusukuma. Tungejua hata tusingehangaika, tungempa kisu tu. Nyie dawa yenu ni operation ya kisu tu, akaongea Dr. Suzana. John alishangaa sana, tena alishtuka, alimanusura adondoke katika kile kiti alichokuwa amekalia, huku akijiuliza alichokiongea dokta ni kweli au anamtania. Akauliza tena John, dokta, unasema namuingilia mke wangu kinyume na maumbile? Ila Dr. Suzana alionyesha kukerwa sana na wanaume wa aina ile ya John, akajikuta anatoa lugha chafu ambazo hazikulandana na taaluma yake ya udaktari. Yaani unajifanya unashangaa tena, Firauni mkubwa wewe, binti wa watu mzuri tu, umemtatua malinda yake yote. Yale maneno yalimtisha sana John, maana hakuamini kile anachokisikia. Nguvu zikamuisha kabisa. Kiukweli kabisa, na ni ukweli usiopingika kuwa Johnson Bango ndiye mume halali wa Happiness Michael, na John hakuwahi kumwingilia mke wake Happy kinyume na maumbile, na hakuwahi kuwa na wazo kama hilo, maana licha ya kazi aliyokuwa anaifanya John ilimfanya onekane mkatili na kuogopwa na watu, ila bado John alikuwa ni mcha Mungu sana na mwenye hofu ya Mungu, hivyo hasingeweza kumwingilia mke wake tena halali wa ndoa kinyume na maumbile. Hivyo ile kauli ya dokta ilimshtua sana na kumpa wasiwasi mkubwa mpaka akaishiwa nguvu, akawa amekaa tu katika kile kiti huku hali yake isieleweke Kuwa ni mbumbuazi au alikuwa ameduaa. John akiwa katika ile hali yake ya mbumbuazi akashtushwa na maneno ya Dr. Suzana yaliyomshtua zaidi mpaka akatoka katika ile hali yake aliyokuwepo nayo. Dr. Suzana baada ya kumshushia maneno mazito John mpaka kumpelekea kuduaa kwa yale maneno mazito, hapo ndio akapata wasaa wa kumtazama John vizuri, kisha akaguna. Dr. Beni, mbona kama huyu kaka sio baba wa yule mtoto? Una uhakika kuwa huyu ndiye mume wa Happy? Hii kauli ilimshtua sana John. Kengele ya hatari ikagonga kichwani kwake, akajua hapa kuna shida. Samahani dokta, naombeni sana nikamuone mke wangu pamoja na mwanangu, akasema John kwa sauti ya unyonge kuwaomba wale madokta. Kikasikika kicheko cha kejeli. Halo, kweli ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Eti mke na mtoto. Haya, twende baba mlezi ukaone familia yako. Alikuwa ni yule dokta wa kike aliyefahamika kama Dr. Suzana ndiye aliyecheka cheko la kejeli na kumdhihaki John. Siku hii nadhani ilikuwa ni Mungu tu, maana kwa hasira za John leo alikuwa apokee kesi ya mauaji kwa kipigo ambacho angemshushia yule Dr. Suzana. Ila aliukaza moyo akamshinda ibilisi kwa kuzizuia hasira zake, akawa mpole na kufuata kile alichoambiwa na yule Daktari Suzana. Wakaongozana kuelekea katika wodi ya wazazi. Kila John alipopiga hatua kusogelea mlango wa hodi ambayo aliambiwa ndiko aliko mke wake, basi mapigo ya moyo yalimwenda mbio sana mpaka akawa anajishangaa kwa nini ile hali ilikuwa inamtokea, mpaka akawa anatamani agaili ile zoezi la kwenda kumuona mke wake na mtoto wake. Naam, alipofungua mlango wake moja kwa moja akatupa jicho lake katika kitanda alichokuwa Happy, maana kilikuwa mwanzo tu, hivyo ilikuwa vyepesi kumuona punde tu baada ya kufungua mlango. Na hapo ndipo akawa ameweza kutambua kwa nini madaktari wote wawili walikuwa wanagoma kuamini kwamba yeye ndiye mume halali wa Happy na ndiyo baba mzazi wa yule mtoto aliyezaliwa. Nini kilijiri au nini kilimtokea John na nini alifanya Happy mpaka kupelekea madokta kushindwa kuamini John kuwa ndiye mume halali wa Happy na baba halali wa mtoto aliyezaliwa? Je, ni kweli John alikuwa anamuingilia Happy mke wake kinyume na maumbile? Na kama sio yeye alikuwa anamuingilia kinyume na maumbile Happy ni nani? Je, John atachukua hatua gani? Ungana na mimi kufuatilia mkasa huu wa mapenzi wa kusisimua wa matukio ya aina yake. Toa maoni yako kupitia WhatsApp namba zetu 0789 95 95 19 au 0620 61 71 07. Karibu.